Nimeona nyungo, miko mirefu, sijui vidude gani, ni ubunifu wamefanya na wakaandika katiba mpya, tume huru, lelelele, ubunifu wote. Lakini kuna ubunifu wa teknolojia hizi tunazozitumia maeneo mbalimbali, kwenye kilimo, maeneo mbalimbali, maofisini na kila pahali. Lakini kuna ubunifu ambao unaitwa ni software, ubunifu wa fikira. Fikira, mawazo ukayauza kwa wenzio na jambo likaenda. Sasa kwenye hili, mimi dada yenu na wenzangu wanaonisaidia tumefanya ubunifu. Ubunifu wa kuhakikisha taifa hili linaungana, linakuwa moja. Na kwa maana hiyo tukaanza na ngazi ya kwanza ya kuvifanya vyama vya siasa kupitia taasisi zao wakae watueleze changamoto ni nini. Katika mchakato ule chama chenu hiki kasema hapana, sisi tusikilizwe peke yetu. Haikuwa rahisi, lakini kasema nitawasikiliza peke yao. Nikamwambia makamu mwenyekiti wangu, chagua watu watano na mwenyekiti Chadema lete watu watano, kaeni zungumzeni. Tumezungumza, na katika mazungumzo yale yapo ambayo tayari tumeshafanyia kazi, yapo ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi, lakini kubwa zaidi, kazi ile ambayo tumeifanya leo imemfanya rais kusimama hapa kuzungumza na baraza la wanawake wa chama hiki cha Chadema, jambo ambalo halikuwa rahisi huko nyuma, lakini leo kwa sababu ya ubunifu limewezekana. Niwaombe sana, mlisema hapa never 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 never. Niwaombe sana, wazungu wanasema it takes two to tango. Ukikaa peke yako, ukijiudhi peke yako, ukijisema peke yako na ukijitia adhabu peke yako, una wazimu. Lakini ili hayo yatokee, lazima kuna forces zinavutana. Kuna forces zinavutana, ndiyo hayo yanatokea, si ndio? Sasa ndugu zangu, acheni yale tusivutane. Acheni yale tusivutane, taifa letu libaki salama. Ile never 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 again, na mimi naiunga mkono. Wanawake oye! Wanawake oye! Kile oh. Wanawake oye! Aya, ndugu zangu wa BAWACHA, twendeni tukafanye kazi kwa pamoja kukuza teknolojia, kukuza uchumi wetu, kustawisha jamii yetu ya Kitanzania. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wa BAWACHA na mwenyekiti wa Chadema, kukuza siasa zetu pia, lakini siasa za kistaarabu, siasa za maelewano. Panapotokea hoja tukae tuzungumze, na si kupayuka kwenye majukwaa tukaanza kushambuliana. Hapana, tusende tena kutango huko. Ikitokea hoja, viongozi wetu wapo, nyie na nyie kaeni kupitia chombo hichi, zungumzeni kwa nini hili limetokea, liwekwe sawa, tuendelee. Hata wale wanaotufundisha demokrasia kule, mambo yale ambayo sisi tulikuwa tunafanya hayapo, hayapo. Wakimaliza chaguzi zao, sijui nani kapata Republican Democrat, sijui nani kapata, kimya, wanaendelea na yao. Siasa ziko maofisini, siasa ziko bungeni. Ndicho tunachokitaka, na hii ni kwa faida yetu wanawake, kwa sababu mijana dume hii ikivumishiana misuli hivyo na kila mmoja akimuonesha mwenziwe, hapakaliki.
Na pasipokalika, wanaopata hofu na kuumia ni sisi wanawake na watoto wetu. Ni sisi wanawake na watoto wetu. Hata wasipigane, wafokeane tu, sisi tunaanza kutetemeka. Hey, sasa imekuwaje? Mbona hawa wanafanya hivi? Mbona wanaharibu usalama? Mbona imani inaondoka sasa? Amani yetu inapotea. Tunakuwa hivyo. Kila mtu unatia mwanao kibindoni, hujui hali itakuwaje. Tunaumia ni sisi. Na tumesema hapa mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Twendeni tushikane tukachimbue maendeleo ya kisiasa, nchi yetu ibaki salama. Nchi yetu ibaki salama. Kina Mbowe wana bahati kwamba kuna mwanamke katikati yao hapa ambaye ni mimi. Kwa hiyo wenye viti wa vyama wakianza kutunisha misuli, mwanamke nasimama, nasema mnafanyaje? Mnafanyaje kwa faida ya nani? Hebu kaeni kitako tuongee yaeleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ni kama hivyo, twendeni tukajenge taifa letu. Tusibomoe taifa letu kwa hali yoyote ile. Hakuna kisichowezekana kwenye mazungumzo, hakuna. Tumeshuhudia nchi kadhaa zimeingia kwenye vita, hawakupata suluhu, suluhu ilipatikana kwenye mazungumzo. Kwa hiyo tuendelee kuzungumza. Najua si rahisi, si rahisi kabisa kabisa watu kuja na utamaduni huu mpya ukakubalika mara moja, si rahisi. Kwangu kuna vikwazo, kwenu kuna vikwazo. Huwa napitia Jamii Forum, sijui naangalia maoni yenu kule ndani, nasoma nacheka, nasema lakini huu ni utamaduni mpya, si rahisi kukubalika kwa ghafla. Kwa hiyo pande zote Tanzania nzima si rahisi kukubali utamaduni huu mpya kwa haraka, lakini wakiona matunda yanayotokea utamaduni utakubalika. Hakuna mwanadamu kaumbwa anapenda jiugomvi tu, vurugu, fujo, hakuna. Kila mwanadamu anapenda amani ya roho yake, si ndio? Kwa hiyo twendeni tujenge amani za nyoyo zetu. Leo hii ningesema mengi kwenye maendeleo ya nchi hii, lakini kwa bahati nzuri sura ya baraza hili leo na sherehe zetu hizi leo ni ya kisiasa zaidi kuliko ile nyingine. Kwa hiyo ile nyingine nitapata jukwaa jingine niseme yale yote ambayo tumeyafanya hasa ndani ya kipindi hiki ambapo mama alikuwa kiongozi wa nchi. Tumefanya nini ili muone mwelekeo, kwa sababu kuna mengi yalikuwa yakisemwa hapa, akisema nasema hey, mbona tayari, hey, mbona tayari, hey, mbona tunalijua, mbona tunalifanyia kazi. Kwa hiyo nitakuja kuyasema wakati mwingine, lakini leo niseme kwamba katika ubunifu wangu nilikuja na lile wazo la R4 za Kizungu, lakini kwa Kiswahili ilinijia tu kwamba tufanye maridhiano, tuvumiliane. Yamesemwa mengi na mimi leo nimefurahi sana Mwenyekiti Mbowe hapa kwamba amesema sisi Chadema tumewafundisha watu wetu no hate no fear, hatuna haja kulipiza kisasi. Nimefurahi sana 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 sana, na hiyo ndiyo ile ara ya pili ya kuvumiliana, ni hiyo. Ara ya tatu ni mageuzi, na ndio haya mnayoyaona yanatokea. Kuweko hapa ni moja kati ya hayo mageuzi, na mengine na mengine na mengine yatakayokuja. Kila safari ya maendeleo huanza na hatua. Hatuwezi kuwa tumezungumza juzi, leo kila kitu kiko tayari, hapana. Kwa hiyo yatakuja polepole kuendana na sheria na miongozo na mambo yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo niwaambie, niwaahidi ndugu zangu kwamba mageuzi yapo na tutajenga taifa jipya. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania lenye ushindani wa kisiasa bila vurugu. Huko ndiko tunakotaka kwenda. Kwa hiyo nawiwa kueleza faraja yangu kuweko hapa leo. Nimewasikia. Unajua wakati nasema nilipopendekeza kwenye chama changu tufungue mikutano ya hadhara, kulikuwa kugumu kidogo, mjadala ulikuwa mkubwa kidogo, kama mnavyofanya nyie. Najua juzi Mbowe alikuwa na mjadala mkubwa kidogo. Kwa nini mmemwita rais kwenye hili jukwaa?
Kwa hiyo mwenyekiti, wale wahafidhina wako kwangu, wako kwako pia. Wapo walomwambia Mbowe ushalishwa asali. Tuambie Ikulu siku ulotolewa jela umekwenda kuambiwa nini? Mbona umekuja na toni hii sasa hivi? Akienda nje anatandikwa, anaambia jamani, sitaki kurudi kule. Mwendo ni huu huu kama tunavyokuwa. Asante ndugu yangu. Hapo hapo. Kwa hiyo wahafidhina watatuelewa jinsi matokeo yanavyotokea. Kwa hiyo kwa swala la hafidhina, hivi ama tunajuana huku wako na kule wapo. Kwa hiyo tuendeni, watatuelewa. Lengo kubwa kujenga amani na utulivu, tupate maendeleo ndani ya nchi yetu. Wote tunajua bila amani na utulivu hakuna maendeleo. Hakuna. Ile fear tulosema no hate no fear, fear itakuwepo. Kwa hiyo tujengeni amani, tupate utulivu, twende na maendeleo yetu. Na yale yaliyodaiwa hapa yote yatafanyika tu. Hakuna gumu pale, yote yatafanyika. Lakini kwanza tujenge amani, alafu tuangalie mengine yanavyokwenda.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.